Haya, inua mikono yako. Inua mikono.
Soma nami Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 18 na 19. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Sema amen.
Bwana amekwambia siku ya leo anakuandaa. Hebu simama vizuri hivi. Ukiwa umeketi, shauri yako. Shauri yako. Hebu simama hivi. Sema, Bwana Yesu, hapa nilipo umeniandaa niwe mtu wa maana na utanipigania. Mahali niko utapomoa majengo ya shetani, madhabahu ya yule mwovu ndani ya nyumba yangu utapomoa na utanijengea ukuta, ukuta wa dhahabu. Leo Mungu wa rehema nipiganie. Inua mikono, soma nyuma ya nani?
19. Soma nami. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Mungu wa Israeli ako tayari.
Sema amen.
Uko tayari wewe? Hebu inua mikono yako kabisa, kama sema, Bwana nisaidie niwe tayari na tena shujaa na tena hodari, ukanipiganie ile roho iliyoingia kwangu kwa imani, toka tena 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 tena, roho ya ufukara, roho ya umaskini, roho ya kutengwa, roho ya kuchukiwa, roho ya ugonjwa, unaikemea ukiwa naamini, inaenda. Amini kabisa, lazima iende. Hiyo roho imevunja mboma yako, imevunja maisha yako, Katika sema amen. Inua mkono wako,
Nasoma Petro wa kwanza
inua mikono yako.
8. Naye mwampenda ijapokuwa hamkumwona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu.
Yeah, ni furaha kubwa kwa sababu ya imani yenu. Hebu wewe kama uko kwa hii mkutano, inua mikono kabisa. Sema, Mungu wangu, Mungu wangu, hapa nilipo mimi sijawahi kukuona, lakini ninakuamini kwa kuwa wewe ulinipenda, ukaniokoa, ukanibadilisha maisha yangu. Ee Mungu wa pekee tena wa ajabu, niko tayari na kuamini, nitendee.
Endelea nami katika ufafanuzi wake. Mungu anazichukulia imani za waumini wa leo kuwa ni kubwa kuliko imani za wale waliomuona na kumsikia Yesu binafsi hata baada ya ufufuo wake.
Waumini sasa, ingawaje hawajawahi kumwona, lakini wamempenda na kumwamini. Kufuatana na Yesu kuna baraka maalum kwa wale wasioiona wakasadiki.
Unaona? Sasa wewe uko hapa leo mbele za kiti cha enzi, Mungu anakuvalue sana. 1, hujawahi kumwona Yesu na macho. 2, unaamini Yesu yuko na anatenda. Which means baraka zinakuwa. Tumekusanyika hapa kwa imani moja ya kujua tutatendewa. Na tutakapopakwa mafuta tunavuka nchi ya Kanaani kunywa maziwa na nini? Piga Yesu makofi na nderemo na shangwe.
Malizia naye. Tunapoishi kwa imani tunapewa furaha kama karama ya Mungu kwetu sisi.
Tunapoiamini ile jina la Yesu Kristo tunapewa nini? Karama. Kwa hivyo uelewe, ukikaa na yeye vizuri atakupea kitu ambao hakina watu rahisi. Na hata na utapewa furaha, amani, utukufu wa Yesu utaonekana mbele zako.
Tunapewa furaha kama karama.
Na hata kama mtu atacheza na wewe, mtu yule atakuinukia, iwe ni jirani yako, iwe ni kule nyumbani, iwe ni hapa Mombasa, iwe ni popote. Wacha nikwambie, mtu huyo tangazo lake anashindana na wewe ukiwa ndani ya imani ya kuamini Yesu Kristo, naye anaabudu miungu, yeye anaamini uchawi wake uko na powers. Siku moja akufumba macho na kufumbua, atajikuta yuko chini ya kaburi. Kisha na maana Yesu anamwangalia na anamcheka. Yesu anamwangalia na anafanya nini? Anasema huyu anacheza na huyu mtoto wangu ameniamini nikiwa yeye hajaniona. Ngoja. Anafanya namna gani? Yeye ngoja. Anaangalia tena. Ati anacheza na huyu ameamini. Kakwate. Yesu ni wangu. Yesu ni wetu. Yesu ni wangu. Iwa uzima. Iwa uzima. Iwa uzima. Iwa uzima. Iwa uzima. Iwa uzima.
Ni watu wakubwa, Bwana anaenda kuwaibisha, yataenda kutokezea na mtaona kama mwaota ndoto kwa sababu ya imani ya siku ya leo. Inua mikono yako juu mbinguni. Bwana wa majeshi anafuata mchawi. Utakapona mchawi akiwa karibu na wewe usishangae, kwa sababu upanga wa Bwana unateremka siku ya leo. Bwana wa majeshi anaenda kutenda maajabu. Amekwambia usibabaike, anaenda kukupigania. Amekwambia usibabaike, anaenda kukupigania. Amekwambia yeye ni Rabii Masihi mwenye enzi yote, na anasema mumeamini kuliko watu wa zamani walioona. Wale waliona waamini, leo ni nyinyi mnaamini. Wangapi wanaamini? Yesu anaenda kutenda maajabu. Yesu anaenda kutenda maajabu. Yesu anaenda kutenda maajabu. Inua mikono yako juu mbinguni. Asema haleluya, hosana juu mbinguni. Watu wameketi katika hali ya mahangaiko. Leo ni siku nyingine tamu sana. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu mkuu uliyeziumba mbingu na nchi, uliyeweka nchi kavu katikati ya bahari, ukaiweka na ukaweka anga katikati. Bwana wa majeshi, twakungojea kwa hamu. Inueni mikono, inueni mikono, inueni mikono.
Takatifu, takatifu, takatifu,
Jehova Masihi, mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi, Yesu Kristo, Yesu Kristo, tuko hapa, tunaamini mtakatifu, tunaamini mtakatifu.
takatifu. Inua mikono yako, inua hiyo mikono, inua mikono
Iko mchawi aliyekuroga wakati wa harusi yako, hivi sasa Bwana anaenda kufanya maajabu kwa jina lake takatifu, anaenda kukutendea sasa.
mbele za Baba.
Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Bwana ameona, Bwana ameona, ameona ile kilio uko nacho.
Inua mikono yako,
Leo ni leo, ameona ile kilio na huzuni umekuwa nayo. Ameona vile umefungiwa njia, umefungiwa milango. Sasa milango yako itafunguliwa, na ikifunguliwa mchawi wako atakuwa yuko. Wangapi wanaamini?
Amen.
Hiyo nguo yako ilikatwa, sasa Bwana anaifuata, Yesu anaifuata. Adui yako atamtambua, kwa sababu na wakati Bwana anaenda kukupigania sasa. Inua mikono yako juu mbinguni. Walichukua pesa yako wakaenda kuweka mahali waliweka, Bwana anaifuata sasa. Inua mikono. Unaamini? Lakini
inua mikono yako.
inua mikono, inua mikono. Baba yangu wa mbinguni, Mungu wa Israeli Masihi, angalia mambo haya ni ajabu.